بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Muharram mwaka 1439, katika darsa ya usul sunna للإمام أبي بكر الحميدي رحمه الله بشرح فضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma utangulizi aliyotanguliza Sheikh al-Bukhari hafidhahullah, na tulifikia katika nukta ambayo asema Sheikh hafidhahullah: wa inna min al-umuri al-muhimmati lidirasati ay musannafin fi al-ilmi النظر فيما يتعلق به من جهتين. Katika mambo ambayo ni muhimu ili kusoma kitabu chochote kile cha elimu ni kutizama kile kitabu kwa njia mbili. Ya kwanza min jihati al-katib, na ya pili wa min jihati al-kitab. Mwanzo kumjua mwandishi ni nani, pili kile kitabu, je, ni kweli huyu mwandishi alikiandika au la? Ni jambo muhimu sana kufahamika. Alaykum salam. Fanaqulu ayuha al-ikhwa, amma muallif ar-risala, tukimzungumzia mwandishi wa hii risala, فهو الإمام الحافظ العالم أبو بكر عبد الله بن الزبير بن عيسى القرشي الحميدي المكي. الإمام الحافظ العالم أبو بكر عبد الله بن الزبير ابن عيسى القرشي الحميدي المكي. هذا الإمام روى عنه جمع من أئمة الإسلام. إمام huyo wamepokea na kuchukua ahadi kutoka kwake kiasi kikubwa katika aimma wa Uislamu, maimamu. ومن رؤوسهم الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري صاحب الصحيح. Katika wale wanafunzi wakubwa kabisa والإمام أبو بكر الحميدي رحمه الله الإمام البخاري رحمة الله تعالى عليه صاحب الصحيح، فقد روى عنه في صحيحه، ومن ذلك أول حديث في الجامع الصحيح. Ukifungua kitabu cha Sahih al-Bukhari, hadithi ya kwanza inama al-a'malu binniyat, hadathana al-Humaidi, ndio huwa anayekusudiwa. Hadithi ya kwanza kabisa katika Sahih al-Bukhari aliyoitaja ameipokea kwa huyu bwana. وكذلك روى عنه الإمام مسلم في مقدمة صحيحه. كذلك الإمام مسلم رحمة الله عليه pia amepokea kutoka kwake katika muqaddima, utangulizi wa sahihi yake. وروى عنه الإمام أبو داود والإمامان الرازيان أبو حاتم وأبو زرعة الرازي. Na hawa ndio kuna kitabu Aqidatu Ar-Raziyaini wakusudiwa hawa. Wa ghayruhum min sadati al-ulama wa a'immati ahli sunnah, na wengineo katika wanaovyuoni wakubwa aimma wa ahli sunna. Kwa kutaja haya tu tayari umechora taswira yani nani anayezungumza maneno haya katika hii risala, kuwa ni mtu ambaye maimamu wakubwa wamechukua ilmu kutoka kwake, ikiwa Imam al-Bukhari rahmatullah alayhi amepokea kwake. Yatosheleza kuonekana hii risala kuwa ni risala inayohitaji kusomwa na kuheshimika, sababu aliyezungumzia au aliyezungumza haya ni imam min a'immati ahli sunna, anaifahamu itikadi sahihi ahli sunna. قال الحافظ ابن ناصر الدين الدمشقي: حدث عنه البخاري وغيره من كبار الأئمة، ومحدثية kutoka kwake الإمام الحميدي الإمام البخاري na wengineo katika maimamu wakubwa. والأمر كما قال ومر معنا قبل ذكر بعض من هؤلاء الأئمة، كما alivyosema, na tumetangulia kutaja kabla hapo baadhi hawa maimamu. وحديثه مدون في دواوين الإسلام وكتب السنة الشهيرة. Hadithi alizozipokea zimetajwa katika vitabu vikubwa, katika vitabu vinavyorejelewa na Waislamu, na vitabu vya sunna mashuhuri. وقد أخذ العلم عن جمع من أئمة العلم في زمانه، na yeye pia amechukua ilmu kwa wengi katika aima wa zama zake, كالإمام وكيع بن الجراح الرؤاسي والإمام قتيبة بن سعيد البغلاني ويعلى بن عبيد الطنافسي وغيرهم من أهل العلم وحفاظ الإسلام. أو wote amechukua ilmu kutoka kwao. Al-Imam Al-Humaidi amechukua ilmu kutoka kwao. Kwa hivyo ni mwanafunzi wa vigogo, yeye mwenyewe akiwa ni kigogo katika wanaovyuoni. وأثنى عليه أيضا جمع من أئمة أهل السنة، na wamemsifu na kumtaja kwa sifa nzuri wengi katika aimma wa ahli sunna, minhum imamu ahli sunnah al-imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani qala al-Humaydi عندنا إمام, al-Humaydi عندنا إمام. Maneno الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه juu ya الإمام الحميدي. والإمام إسحاق بن راهوية رحمه الله تعالى قال: الأئمة في زماننا الشافعي والحميدي وأبو عبيد. Mtaja katika aimma wa zama zetu الشافعي الحميدي وأبو عبيد. وأمير المؤمنين في الحديث الإمام محمد بن إسماعيل البخاري قال: الحميدي إمام في الحديث، إمام katika حديث. والحافظ الإمام أبو عبد الله الحاكم رحمه الله تعالى قال: الحميدي مفتي أهل مكة ومحدثهم، وهو لأهل الحجاز في السنة كأحمد بن حنبل لأهل العراق. Yani cheo chake kilivyo kikubwa, ni mufti wa watu wa Makka na muhaddith wao, na yeye kwa watu wa Hijaz katika sunna ni kama mfano wa Imamu Ahmad kwa watu wa Iraq. فهذه شهادات من أئمة وعلماء، فهذه شهادات من أئمة وعلماء له بالعلم والفضل والسنة والاستقامة. Hizi ni shahada za aimma na ulama lahu, wakimshuhudia al-Imam al-Humaidi Kwa ilmu na fadla na sunna na istiqama. وكفى بها فخرا وبيانا لمنزلته في العلم والسنة بين العلماء. Na tosheleza kuwa ni fakhri kwa wao na kuonyesha cheo chake cha kielimu na sunna baina ya wanawavyuoni. Na siku zote ili kujulikana mtu kuwa ni imamu huangaliwa wenye elimu wamzungumza vipi yule mtu. Kama leo kwa mfano tukisema Sheikh Al-Albani rahimahullah ni imamun katika asri hii, tutataja amesema al-Imam Ibn Baz kuhusu yeye kadhaa, Sheikh Ibn Uthaymeen amesema kuhusu Al-Albani kadhaa, Sheikh Muqbil amesema kadhaa, Sheikh Rabi' amesema kadhaa, Sheikh Al-Fawzan amesema. Hii listi yote tunayoitaja ni ya nani? Ni ya wanawavyuoni walioshuhudia ilmu ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo akija khurafi kwa mfano, kiji khurafi chatokea huku Mombasa, nani anasema Albani aseme sahaha wa ama dhaafa, kwani yeye nani? Huyu tutamwambia nenda kauze mahamri na viazi karai, sababu wewe hauko katika wenye elimu, si katika wenye elimu. Wala usijinasibishe na wao, hata ukajipaka wino wa uso kama mashizi, eti uonekane ulikuwa wasoma sana ukajipaka wino. Wala usawata nafsaka bilmidadi lasta minhum, si katika wao. Wala yaarifu alfadla illa dhawi, hakuna anayejua fadla isipokuwa mwenye fadla. Sasa wewe mjinga uko uliko utamjuaje mwana wa chuoni? Na wewe ni mjinga. Yeye mwana wa chuoni aweza kukujua wewe sababu wewe ni mjinga. Yeye siku moja alikuwa katika daraja yako, sasa ameitoka ile daraja. Lakini wewe ulikuwa lini mwana wa chuoni hata uwajua wanawavyuoni? Akimwona mtu azungumza maneno kama hayo, mwate mwambie ngala kidogo, tupe nafasi wewe, nenda kuna viazi vya karai pale, nenda kasaidia yule mama kuchoma na mahamri, labda utafaidika angalau katika dunia yako. Lakini usikae ukazungumza wanavyuoni huna habari nao. Kwa mwanachuoni akizungumzwa, tuangalia wanaovyuoni wasemaje kuhusu yeye. Leo ukija ukituambia kwa mfano Al-Qaradawi ni alimu mkubwa, sisi hatuna haraka, tutarudi Sheikh Muqbil wasemaje? Asema iskatul kalbi al-awi Yusuf bin Abdullah al-Qaradawi. Kumbe Al-Albani wasemaje? Qaradawi muttabi'un lilhawa. Sawa sawa. Al-Fawzan wasemaje? Asemayo hayo. Sheikh Rabi' wasemaje? Kadhaa. Sheikh Ubaid wasemaje? Kadhaa. Kwa hivyo tuondoleeni hapa kidogo, atupe nafasi. Si katika wanaovyuoni wa kurejea kwao, katika ulama udhalal, wanaovyuoni wa upotofu. Na namna hiyo ndio hukisiwa nani mwanawachuoni wa kikweli. Ndio hapa al-Imam al-Humaidi rahmatullahi alayhi, ukiangalia angalia namna alivyosifiwa na wanaovyuoni, aimma wamsifu kwa maneno kama haya. Hadha al-alam lahu muallafat madhkuratun fi tarjamatihi. Huyu al-Imam al-Humaidi rahmatullahi alayhi alam, ana vitabu vimetajwa katika tarjama yake, wanaeleza tarjama yake na tarehe yake. Illa annahu lam yutba minha illa al-musnad, isipokuwa hakuna kilichochapishwa katika vitabu vyake isipokuwa al-musnad, musnad al-Imam al-Humaidi. Walahu tab'atan fima a'lam, kuna tab'a mbili peke yake zilizotoka. وأرفق بآخر هذا المسند رسالة أصول السنة له رحمه الله. Na hii risala ambayo tutaisoma hapa imewekwa pamoja na hicho kitabu al-Musnad. ولها نسخة خطية مفردة محفوظة في المكتبة الظاهرية بدمشق رقم 541، فهي ليست جزءا من المسند وإنما هي ألحقت به. طيب، وفاته. توفي الإمام الحميدي في 19 بعد 200 من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. الإمام الحميدي رحمة الله عليه alikufa Mwaka wa 219 baada ya hijra, yani takriban mwaka wa 220, kama qalahu tilmidhuhu al-Imam al-Bukhari rahimahullah, kama alivyotaja hayo mwanafunzi wake al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hii yazidi kutuonyesha namna haya maneno yalivyo na uzito, kwa sababu yalizungumzwa maneno haya katika zile karne za mwanzo ambazo Mtume sallam amezisifu khairukum au khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kwa hivyo huyu yuko katika hizi karne bora kabisa. Haya, hii itikadi atakayozungumza ndio itikadi iliyokuwa na wale wema waliotangulia. Wa amma ma yataallaqu birrisalati wa sihhati nisbatiha ilayhi, ama tukizungumzia hii risala na kuwa imethubutu kunasibishwa hii risala kwake. سبق أن ذكرت أن هذه الرسالة العظيمة المسماة بأصول السنة طبعت بآخر المسند. Sheikh asema nimetangulia kutaja hapo nyuma kwa hii risala adhimu inayojulikana kama Usul Sunna ilichapishwa mwisho wa musnad yake. Wa hiya risalatu mustaqillatun anhu, pamoja na kuwa ni risala ya kando, si katika musnad. Wala shakka fi sihhati nisbatiha wa thubutiha ila al-Imam al-Humaydi rahimahullah, na hakuna shaka kuthubutu kwa hii risala kwa al-Imam al-Humaydi rahmatullahi alayhi. وهذا أمر أيها الإخوة مهم جدا في دراسة العلم ومؤلفات العلماء. لا بد من ثبوت نسبة هذه الكتب إلى هؤلاء العلماء الذين تدرس علومهم وكتبهم. Hili ni jambo muhimu sana wakati mtu anaposoma vitabu vya wanaovyuoni, lazima kunasibisha kuwe ni kwa sawa, isiwe atanasibishiwa mwanachuoni kitabu ambacho si yeye alikitunga. Na mara nyingi utaona ahlul bid'ah katika upande huu wanabidii sana katika kuangusha kwa kitabu fulani hakikuthubutu kwa mwanachuoni fulani, kitabu fulani hakikuthubutu, ili ionekane kuwa eti yule mwanachuoni itikadi yake ni kama hao watu wa bid'ah. Lakini wanaovyuoni wana njia ambazo hutumia katika kuonyesha kuwa risala fulani imethubutu kwa mwanachuoni fulani. Na hapa Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah atataja kivipi amesema kuwa hii risala haina shaka kuwa imethubutu kwa Imam al-Humaidi. قال فإن بعض الكتب مذكورة أو منسوبة إلى بعض أهل العلم ولا تصح نسبتها إليه. Viko baadhi ya vitabu vyatajwa kwa kitabu fulani ni cha imam fulani, lakini ukiangalia si kweli, si kweli katika kunasibishwa kwa vitabu hivi kwa hawa aima. ومن طرائق العلماء قديما وحديثا أنهم يردون بعض ما ينسب إلى إمام أو بعض المؤلفات بعدم صحة هذا الكلام إلى ذلك العالم. Katika njia za wanaovyuoni tangu kale mpaka leo kuwa wao hurudi kila kinachonasibishwa na imam au baadhi ya vitabu vinavyonasibishwa kwa yule imam na havikusihi kuwa ni katika maneno yake, au adam sihhati nisbati hadha alkitab ila dhalika alalim, kutosihi kunasibishwa kitabu kwa mwanachuoni fulani, kama huwa alhalu fi kitabi Nahji albalagha almansub zuran li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Nahji albalagha ni kitabu cha Kishia, kuna vituko vingi pale ndani, eti chanasibishwa kitabu aliyekiandika ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na si kweli. Itikadi za kipuzipuzi ziko kule ndani wakamnasibishia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Na pamoja na hayo, hata katika hiyo Nahjul Balagha hawa jamaa wamekaa kama manasara. Kuna mambo pale ndani yamethibitishwa na wao waenda kinyume na yale yaliyo kule ndani. Mtu anaweza kutumia hiyo Nahjul Balagha akwambia angalia hapa msema hivi na nyinyi mfanye hivi. Ndani hiyo Nahjul Balagha, pamoja na kuwa hiki kitabu hakikuthubutu nisba yake kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu.
وغيره من الكتب تنسب إلى بعض العلماء وبعض سادات العلماء، وعند التأمل في إثباتها نجد أن نسبتها غير صحيحة. Ngapi katika vitabu ambavyo vinasibishwa kwa wanawavyuoni, lakini ukitizama ukweli wa mambo si kweli, ni uongo tu kunasibisha vitabu kama hivi na havisihi. وليس هذا المقام مقام بسط تلك المؤلفات المنسوبة ودراسة ذلك، إنما المراد التنبيه والتذكير بهذا الأمر. Hapa si sehemu ambayo eti tutakunjua katika kuzungumza vitabu kama hivi ambavyo vimenasibishwa kwa wanawavyuoni wala si katika vitabu vyao na kueleza. Hii ni mifano tu imetolewa kukumbushana. وضرورة سلوك الطرق المعروفة المتبعة لدى أهل العلم في إثبات نسبة الكتاب لمؤلفه، na dharura ya kufuata njia zinazojulikana zinazofuatwa na wanaovyuoni katika kuthibitisha nisba ya kitabu kwa mwandishi. Fashahidu anna hadhihi ar-risala al-azimata للحافظ الحميدي رحمه الله هي صحيحة النسبة إليه. شاهد وهي رسالة عظيمة للحافظ الحميدي kunasibishwa kwake ni sahihi, hakuna matatizo ndani yake. ومما يدل على صحة نسبتها إليه أمور عدة, katika alama za kuonyesha kuwa ni sahihi kunasibishwa kitabu kwake yeye au hii risala kwake yeye ni mambo kadhaa yanayofuata. Al-amru al-awwal anna hadhihi ar-risala أسندها إليه الحافظ ابن قدامة المقدسي رحمه الله في كتابه ذم التأويل فساقها مسندة. Mwanzo hii risala ameitaja kwa isnad al-Hafidh ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah katika kitabu chake Dhammu Ta'wil, akaitaja kwa isnad mpaka kwa Imam al-Humaidi. Al-amru thani أسندها أيضا الحافظ الذهبي رحمه الله في كتابه تذكرة الحفاظ. الإمام الذهبي katika kitabu chake Tadhkiratul Huffaz pia akataja hii risala kwa isnad mpaka kwa Imam al-Humaidi. Wa huwa wa in lam yadhkur kull nass ar-risala, hata kama hakutaja nasi yote ya risala, lakin dhakara atrafan minha, ametaja baadhi ya sehemu katika hii risala, wa ba'dhan min jumaliha, baadhi ya jumal za hii risala amezitaja. Wa athbata an-nisbata ila al-Imam al-Humaidi rahimahullah, akathibitisha nisba kwa al-Imam al-Humaidi rahmatullah alayhi. Al-amru الثالث أن شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله أثبتها له في مواطن عدة من كتبه. شيخ الإسلام رحمة الله عليه amethibitisha hii risala kwa Imam al-Humaidi katika sehemu mbalimbali ya vitabu vyake. Al-amru ar-rabi' أن الإمام ابن القيم رحمه الله نقل بعضا منها مثبتا لها للإمام الحميدي في كتاب العظيم اجتماع الجيوش الإسلامية. Katika hiki kitabu chake ametaja Imam al-Qayyim rahmatullahi alayhi na kunukuu baadhi, amenukuu baadhi ya sehemu katika hii risala na akainasibisha kwa Imam Al-Humaidi. فهذه الأمور تكفي في إثبات صحة نسبة هذه الرسالة للإمام الحميدي رحمه الله تعالى. Haya mambo ambayo tumeyataja hapa kama alivyoorodhesha Imam Sheikh Al-Bukhari hafidhahullah yatosheleza kuthibitisha usahihi wa kuthubutu hii risala kwa Imam Al-Humaidi rahimahullah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.